Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Simba Dar es Salaam kesho tutaendesha zoezi la kuchangia damu kuanzia majira ya saa 3 asubuhi kunako maeneo ya Karume ama TFF pale ama soko la Karume. Tutakuwa pale tukishirikiana na damu na mpango wa taifa damu salama kwa ajili ya kuchangia damu penye watu ambao wanahitaji katika mahospitali mbalimbali.
Naona umebainisha juu ya dimba la Benjamin Mkapa kwamba Simba Day ipo pale pale.
Na kumekuwa na sintofahamu kidogo baada ya watu kuona serikali imepata mzabuni wa marekebisho ya uwanja, kwa wengi wakahisi pengine uwanja utafungwa sasa ili kupisha marekebisho. Niwaambie tu wanasimba ya kwamba ni kweli uwanja utafanyiwa marekebisho, na sisi tuwapongeze sana serikali kwa kuamua kuchukua maamuzi hayo. Tunapenda kuona Benjamin Mkapa imekuwa bora tena bora zaidi, kwa sababu Simba tunaleta timu nyingi kubwa hapa. Kwa hiyo heshima ya Tanzania lazima ilindwe na heshima ya ubora Benjamin Mkapa. Lakini matengenezo ya uwanja Benjamin Mkapa hayataathiri tamasha letu la Simba Day. Simba Day itafanyika pale pale kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Naam.
Wana Simba wasiwe na wasiwasi, tarehe yetu ni ile ile na venue ama sehemu yetu ni ile ile nyumbani kwetu Benjamin Mkapa.
Jana tokea jana Ahmed Ally, jezi nambari 20 ilichukua nafasi kwelikweli, kila mmoja akinena lake, na wewe mwenyewe pia ulisikika namna ambavyo ulikuwa umeipa utukufu jezi nambari 20, lakini jana tunaona Che Malone akiivaa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Turan kule katika kambi yenu kule Uturuki, na hatimaye sasa hatuelewi hapa. Hebu tufumbue macho sie, tufumbue masikio sie, tusikie kutoka kwako Ahmed Ally.
Kwanza hilo ni jambo dogo sana ambalo Paul Mkai wa taswira haupaswi kuchanganyikiwa hata kidogo, hata kidogo.
Ndio,
Ni jambo dogo mno, lakini taarifa yake ni kwamba jezi namba 20 tulitangaza kuisafisha mpaka pale tutakapopata kijana ambaye atatokea timu ya vijana ya Simba B na kuja Simba Senior team.
ndio.
Kijana huyo bila kujali anacheza eneo gani la goalkeeping, anacheza eneo gani la uwanja, tutamkabidhi jezi ya namba 20 aje aifanyie kazi. Bahati nzuri zaidi, mwaka huu tumepata vijana wawili kutoka Simba B. Kwanza yuko Ahmed Feruzi Teru ambaye ni mlinda mlango, lakini tumempata kijana mwingine anaitwa Hussein Kazi. Hussein Kazi tumemrudisha juzi tu, ambapo ametokea Geita Gold amekuja Simba Sports Club. Hussein Kazi na Feruz, mmojawapo akaambiwa mmoja anatakiwa achukue jezi namba 20 kwa heshima ya kutokea Simba B. Hussein Kazi ni kijana ambaye amekulia maisha yake ya soka kunako Simba B na alikuwa nahodha kama Jonas Mkude alipokuwa Simba B. Kwa tukaona huyu ana hadhi ya kuvaa jezi namba 20. Kwa tukawa tulia nizungumze.
Kwa hiyo ndio, endelea.
Anasema umechagawa baada ya kuvaa namba 20 uwanjani. Basi haya ndio maelekezo yake. Kwa hiyo tukawakabidhi vijana wale wawili, tukamkabidhi Hussein Kazi.
Kwa
Kazi akachukua jezi namba 20. Baada ya kuchukua jezi namba 20, Hussein Kazi ni center half. Akasema hii jezi ni nzito, hii jezi ni kubwa na ina heshima kubwa, naomba nikupe braza wangu kama zawadi. Akampa Che Malone Fondoh. Kumbuka Hussein Kazi na Che Malone Fondoh wote wanacheza eneo la katikati kwa maana ya walinzi. Kwa kijana akampa heshima Che Malone Fondoh, bana, hebu ukaifanyie kazi, naipe heshima ya jezi nambari 20. Na Che Malone Fondoh ameipokea, ameanza kuifanyia kazi. Kuna swali?
Hapa kuna swali na hapa swali lenyewe ni kwamba rasmi unaiambia Wasafi FM kipindi cha mahakama michezo kwamba jezi nambari 20 itavaliwa na Che Malone MVP huyu kutoka Cameroon ambaye hivi sasa ni mnyama Simba.
Karibu. Na sio tu Che Malone, tumia neno ukuta wa Yeriko.
Swadakta, endelea. Ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko, mwamba anadabu pale na Inonga Baka. Na uzuri mimi napendaga sana Sports Coach siku hii ya Ijumaa kwa sababu kunakuwa na mzee wa takwimu hapo. Mzee wa takwimu Anwar Binde, mimi ninakupa kazi rasmi ya kuhesabu tackling, ya kuhesabu vichwa, ya kuhesabu blocking ambazo atakuwa anazifanya Che Malone Fondoh, na nunua dayari kubwa kwa ajili ya kuandika hivyo vitu, sababu huyu mtu ni wa hatari.
Hapo hapo muongezee pasi atakazozipiga.
Jeje anasema na pasi hapo pia.
Na pasi anapiga pasi. Jojo anajua zaidi kwa sababu yeye ni wakala, anafuatilia sana wachezaji, anafahamu nzuri sana na
Ndio.
Na akichomesha anaruhusiwa kuandika.
uwezo wa Che Malone Fondoh.
Umesikia hiyo?
Anasema Januari, anazungumzia mbali.
Anuari anasema akichomesha, yaani vijana watano wanasema akitoa boko.
Sasa ni mambo ya kawaida kwenye boli kuna wakati unafanya makosa, lakini haya ni makosa machache sana ambayo unategemea mlinzi makini, mlinzi bora kama Che Malone Fondoh anaweza kufanya. Lakini akifanya kosa, nyuma yake kuna mwamba mwingine anaitwa Inonga Baka anakuja kukria.
Basi ndio.
Ikishindikana, kuna mtu kutoka Brazil, yani kama Alisson Becker hivi ubora wake.
Golikipa la clean sheet huyo.
Na tumalize tu semaji la Kafu, semaji la Simba Day, semaji la Super League, yote haya unayabeba Ahmed Ali, lakini yote kwa yote tumalize na la Juma Mgunda mwenyewe amesikika bana kwamba anakwenda sasa kusimamia falsafa za klabu ya Simba katika timu za vijana, timu za wasichana kwa ujumla wake.
Msemaji wa Super League.
Hatimaye sasa tumesikia, licha ya kwamba mlikuwa kimya sana Simba.
Yes, na nilikwambia wakati mmoja uliponiuliza kwamba swala la Juma Mgunda litatolewa taarifa rasmi pale ambapo mchakato wa mabadiliko dhidi yake utakapokamilika.
Ndio.
Juma Mgunda hivi sasa ana hiyo nafasi kubwa. Mwalimu Juma Mgunda ni mwalimu ambaye ana uelewa mpana na soka la Tanzania. Kwa hiyo kumweka hapo akisimamia Simba Queens, akisimamia vijana, akisimamia kiujumla falsafa za mpira wa Tanzania, itakuwa sehemu salama sana kwenye kutengeneza technical staff iliyokuwa bora kweli kweli.
Yaani kwa ufupi Mgunda ni kama mkurugenzi wa ufundi wa Simba, ama hapo unamaanisha nini semaji?